Mama Njuma ni kocha wa mpira wa wanawake kitongoji cha Msufini, timu ambayo inaitwa Nia Njema. Tunatoa shukrani sana kwa mkuu wa wilaya kwa kuliandaa pambano kama hili, kwamba tunasema Mwenyezi Mungu amzidishie kila laheri, kwamba kuzidi kuendeleza vipaji kwa sisi kina mama wilaya ya Mafia. Maanake nasema tulikuwa tuko nyuma sana katika swala la mipira ya wanawake, lakini sasa hivi tunashukuru, japokuwa taarifa ambazo za kushiriki kwenye pambano hizi limekuja ni muda mchache, tumezipata taarifa jana kirasmi, tunatakiwa kwamba tuingie kwenye kushiriki kwenye ligi, lakini tumejitahidi. Nimeleta timu yangu uwanjani, japokuwa wametufunga magoli 15-2, lakini tunasema ndo mchezo, kufungwa ndo mwanzo wa kujipanga katika michezo mingine, na imani kesho tutashiriki tena kwa ajili ya kugombea kwa nafasi ya tatu. Kucheza mchezo ni ajira, tutapocheza pale ndo tutazidi kujipanga vizuri zaidi. Tunatoa shukrani kwa mkuu wa wilaya na viongozi wote ambao walioandaa pambano hili. Vile napenda kutoa hamasa kubwa kwa kina mama ambao wa wilaya wa Mafia, maanake kuna baadhi ya kina mama, mwanamama kama mimi ninavyojitoa mhanga kwa ajili ya ili taifa la kesho kupambana kwa ajili ya mipira, kina mama wengine wanaona kama umalaya au ni huni fulani. Mimi nataka tushirikiane kama nchi za wenzetu ambapo tunaona watoto wetu wengi tu ambao wanatoka nje ya hapa, nje za nchi mbalimbali wanakwenda kushiriki michezo na inakuwa kama ni vipaji fulani. Kwa hiyo nawasihi kina mama wasione kwamba ni uhuni, waone kama michezo kama michezo mingineyo. Unaweza kumkuta leo mtoto wako ametokea kitongoji cha Msufini ukasikia kwamba yuko mbele kwa kimataifa na analipwa hela mzuri na amewezesha maisha ya familia yake pamoja na mengineyo. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa moyo mmoja, kina mama wenzangu, tujitokeze kwa wingi, tulete hamasa. Na hata hivyo naomba kina mama tusife moyo eti kwa sababu leo kwa kuwa tumefungwa, kesho tufike tena kwa ajili ya kugombania nafasi ya mtu wa tatu. Nasema inshallah.
Naitwa Dawa Omari Abdalla, ni mama mlezi wa timu ya Matumbawe. Leo nimefurahishwa sana na timu yangu. Furaha yangu ilionipata, timu yangu mazoezi haina mara kwa mara, lakini ukija uwanjani unakula chuma. Kwa hiyo leo timu ya inaitwaje timu hii? Nani?
Nia Njema.
Nia Njema leo nimeipiga goli 15-2 ndani ya mama mlezi yuko hapo hapo kasimama.
Hujatumia vihilizi lakini?
Sijatumia hilizi, sijatumia mzizi, sijatumia nini. Nimetumia hekima kwa wachezaji wangu. Kila baada ya mapumziko huwa napenda kuwapa mawaidha wachezaji wangu, natoa makosa, napanga timu yangu ili nipate ushindi. Na ninashukuru ushindi nimeupata, ila Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Mafia, nakwambia au tunakupa malalamiko, hizi timu ziko kidogo Mafia hii. Inatakiwa timu ziwe nyingi kwa sababu na sisi kina mama tunatakiwa tuwe katika michezo. Lakini timu kila siku Matumbawe ni ya Njema Utende, Matumbawe ni ya Njema Utende. Kwa hiyo hizi timu zinatakiwa nazo ziwe nyingi ili tushindane, kila mtu achukue kipaji chake. Anatoa hamasa watendaji wa kijiji, walimu wa shule, madaktari hospitali, manesi nao wanatakiwa wajiunge katika timu za mpira wa mikono. Hii ni changamoto, ni moja wapo ya mazoezi. Hakuna kulipana, haka mazoezi ukijiweka sawa sawa, hata ukiwa mnene ukifanya mazoezi mwili unafanya unakaa sawa. Mheshimiwa Mkuu, tunaomba na sisi utuhamasishie, tunakuomba kama mama au kama dada, tuko chini ya miguu yako. Tumemaliza.
Watumishi sasa, tunaenda kwa watumishi, wanajiandaa kuingia kwenye pambano la kesho. Wanacheza pambano, mtendaji anampasia Nuru, Nuru anampasia mtendaji, mtendaji anapasia huko mwenyekiti UWT anapasia pale. Mchezo unaanza kunoga. Ongezeni wachezaji. Ambulensi ikae karibu kweli.
Mtendaji unatuangusha.
Kuna wengine watu wa lawama hata mtu ila huko.
Bro. Kwa hali hiyo si mtafungwa kesho. Mtafungwa kesho. Hamfungi.
Kesho kuna kazi kesho.